What's up my beautiful people, it's me again, George's Kitchen. Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please don't forget to subscribe button, then like, comment and share. So don't judge my boshori ring, but it's my new style in 2022. So leo tutafanya vlog yetu hii ni ya hapa na hapa, tutazungusha keki zetu za maduka tu.
Jamani, mwao hapa hivi ni kakaangu anaitwa George. Kwa hiyo yani ukienda ni ukiwa na shida ya keki, kama kuna lipati, kuna nini masherehe mengi mengi hivi, yani ni hivi, wewe mtafute tu hapa hivi. Anaitwa George's Kitchen. Asanteni.
Audio Jungle.
Kama unavyoniona hapo, niko tayari sasa barabarani, nishafunga keki zangu nazipeleka sasa sehemu ya kwanza ambayo nilipata oda. Na kuna sehemu, yani kuna mtu wangu ambaye anisambazia keki watoyo, lakini watu ambao hawawezi kuwafikia mimi ndo nawapelekea keki zangu. Kama unavyoona hapo, niko saluni, nimeenda kunyoa kwanza, alafu ndo niende kupeleka keki sehemu nyingine.
So nimechelewa japo kidogo. Now it's ni saa 12, lakini tuliweka appointment saa 11.
Kama unavyoona hapo sasa nimeshakoga. Naelekea zangu sasa kupeleka keki sehemu nyingine. So hapo niko nishafika barabarani kupanda daladala ili kuelekea Morombo, hiyo sehemu ambapo napeleka keki. Kama unavyoona hapo niko zangu sasa barabarani, na kama utakuwa na unahitaji keki hizi ndogo ndogo, please naomba uniambie hapa, nitakuandikia namba ambazo utanitafuta WhatsApp ama namba tu za kawaida unaweza ukanitafuta. Please niambie unahitaji keki na ni mifuko mingapi unaweza ukala na familia hivyo.
Kama unavyokiona hiki kituo hapa nilichokionyesha, hiki kituo kina kota zake, nyumba ambazo askari hao wanakaa. Kwa hiyo kuna ndugu yangu mimi ambaye anakaa hapo, yeye ni askari, so ndo nitaenda kuwasalimia. Keki nimezipeleka hapo dukani kwao, kwa hiyo ya unajua tena kusapotiana.
Nishafika sasa kambini, ndo naingia kambini. So ni pazuri, pana miti mizuri na pako barabarani hivyo. Na kama unavyoona hapo, huu ndo uwanja wa mpira, alafu kuna ukumbi huu unaoona hapo ni ukumbi, alafu kuna kantini iko nyuma ya ukumbi. Hivyo kwa kuna uwanja wao na pamoja na ukumbi na kantini, alafu kituo cha polisi kiko mbele kabisa kule hivyo, na kuna mashamba yao yako kule, na kuna nyumba ambazo ni mpya zimejengwa kwa ajili ya askari, lakini sasa hawa ambao wanaishi hapo wamekaribia kustaafu, ndio maana hawakupenda kuhamia huko kwenye hizo nyumba mpya. So nasisitiza tena, nitawekea namba hapo kwenye hii video chini hapo ili uweze kunitafuta kama utakuwa unahitaji keki hizi ndogo ndogo. So hapo nimeshafika nyumbani, ndo naingia zangu.
Marahaba. Nimempelekea mama, kwani jana hujaletwa marahaba? Hujaletwa zawadi yako? Ah, kwani hamjagaiwa?
Kinaenda kwanza kwa wapi?
Yuko kwa lao.
Haya, ngoja ngoja.
Anaungua na chungu.
Lau. Vipi kila nikija namkuta hayupo? Wapi tena? Mbona naye anahangaika hivyo?
So kuna watu ambao hawakutaka kuonekana, kwa hiyo ndio maana nikaweka nikaficha kile kinani. Na hapo nilikuwa nadaiwa zawadi za watoto, lakini ya nitawaletea nyingine keki. Na hapo sitoka sana kwa sababu kuna sehemu pia nataka kwenda, lakini sikutaka kukaa sana nifike huko sehemu napotaka kwenda jioni, yani usiku. Kwa hiyo nitawahi tu kuondoka mapema ili nifike huko napotaka kwenda mapema. Na kama unavyoziona hapo nyumba zimepangana na ni hivyo.
Hello, mambo vipi? Msiache kusubscribe katika channel ya YouTube ya George's Kitchen.
Yeah, na kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila nitakapokuwa na upload video mpya hapa YouTube. Yeah, thank you so much for watching video.
Mzuka.
Okay, kama ulivyomuona hapo, huyo ni mtoto wa babangu mkubwa ama ni brother yangu. Na ni lazima sasa nionyeshe nilivaaje, ilikuwaje kwanza kwenye muonekano wangu, hivyo ndo nilivyoenda. Yeah. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki, na watakia siku njema. Bye bye.